Akiwasilisha tathmini ya utekelezaji wa kazi kwa msimu wa mavuno ya karafuu kwa mwaka 2015-2016 katika mkutano wa wakulima wa karafuu mkoa wa Kusini Unguja uliofanyika katika ukumbi wa skuli ya sekondari Dunga wilaya ya Kati, chini ya mwenyekiti wake mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Dr. Idrisa Muslim Hija, mkurugenzi fedha ndugu Ismail Omar Bai amesema shirika hilo limeweza kununua karafuu hizo na kuwaingizia wakulima shilingi bilioni 80.05. Amesema mafanikio hayo yametokana na utekelezaji wa ahadi ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ya kuimarisha kilimo cha karafuu nchini.
Na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein kwa kusimamia sekta hii ya karafuu na kuhakikisha kwamba inatoa maslahi bora kwa wakulima na wananchi kwa ujumla. Tunasema asante.
Mkurugenzi masoko wa ZSTC ndugu Salum Abdallah Kibe akizungumzia zao la karafuu kwa maendeleo ya Zanzibar amesema kuwepo kwa bei nzuri iliyowekwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kumechangia kwa kiasi kikubwa kuleta ustawi kwa wananchi.
Miundombinu nayo imeimarika, miundombinu ya mawasiliano na barabara kuu na za ndani vile vile. Kuna ongezeko la mawasiliano ya simu za mikononi kwa rika na jinsia zote. Vile vile kuimarika kwa majengo ya biashara, maofisi, nyumba ambazo wananchi wetu vijijini na mijini wanaishi nazo pia zimeimarika.
Naye afisa wa kilimo ndugu Badru Kombo Mwamvura amewasisitiza wakulima kuendelea kupanda miche ya mikarafuu ili kurejesha hadhi ya Zanzibar ya kuzalisha kwa wingi zao hilo. Mapema akifungua mkutano huo, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Dr. Idrisa Muslim Hija amesema karafuu ni zao la neema na uchumi wa Zanzibar, hivyo ni wajibu wa kuliimarisha na kulilinda dhidi ya vitendo vya kulihujumu.
Kwa makusudi kabisa wanalihujumu zao hili la karafuu, wakati ambapo ndio tegemeo la uchumi wa nchi yetu. Kwa kweli watu hawa sio maadui wa wale wanaowahujumu tu mmoja mmoja, lakini maadui wa nchi nzima, na lazima sote kwa umoja wetu tushirikiane kuhakikisha kwamba tunapambana na watu wale.
Mkutano huo uliambatana na utoaji wa vyeti kwa wakulima na wauzaji bora wa karafuu wa wilaya za mkoa wa Kusini Unguja. Mimi ni Asha Haji wa ZBC.